Mapenzi hisia,
Tikisa kichwa kidogo.
mapenzi hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Basi natosha.
Mkuu, hii kazi naona inakuwa ngumu sana kwangu. Kila nikijaribu kuifanya kinatokea kipingamizi.
Tulia wewe. Wakati wa zamu ya wengine wamefanya kazi vizuri, inakuwaje wewe unasema kazi na kushinda?
Mkuu, kila nikijaribu kufanya hii kazi naona nguvu zinaniishia, kama vile kuna kitu kinanizuia na sijui ni kitu gani hicho.
Sikiliza wewe, nakupa muda mchache. Kama mtashindwa tena, tunakujadili kilingeni.
Sawa mkuu.
Ha? Bamdogo, bamdogo. Njoo, njoo. Nimeona hapa. Walikuwa hapa.
Wako wapi?
Walikuwa wamekaa pale wanaongea.
Afu wewe umechanganyikiwa eh?
Kweli baba, mimi siongee uongo.
Wachawi wako wapi hapa sasa?
Walikuwa pale. Walikuwa wamesimama pale wanaongea.
Mbona sioni wachawi hapa?
Walikuwa wamesimama pale na wanaongea, mimi siongei uongo.
Angel.
Abeba mdogo.
Eti wewe umeona wachawi hapa?
Wachawi, mimi sijaona wachawi wakipita hapa.
Alafu wewe, huo ulokole wako naona unakupeleka pabaya.
Ila baba mdogo, mimi nimeona hapo wachawi.
Hebu nenda ndani huko.
Hapana, lakini baba mdogo, mimi naongea kweli, siku utakuja kuniamini.
Huyo atakuwa amechanganyikiwa eh?
Itakuwa ba mdogo kaanza kuchanganyikiwa na ulokole wake huyu.
Endelea kufagia.
Sawa ba mdogo. Hamjasema mpaka mseme na mtasema tu. Na raundi hii mpaka tuwamalize wote.
Wewe.
Abe.
Njoo.
Abe.
Wewe.
Abe.
Umenitoa ndani huko mkuku mkuku. Eti wewe umeona wachawi. Tunatoka nje tunamkuta Angel anafanya usafi. Hii imekaaje?
Lakini baba mdogo, mimi nimeona pale kuwa wamevaa mavazi rangi nyekundu na nyeusi.
Sikia nikwambie kitu. Kama huo ulokole wako unakuchanganya, ni bora uachane nao. Mimi mwanangu Angel hawezi kuwa mchawi hata siku moja. Kwa sababu tumetoka tumemkuta anafanya usafi, wewe umekaa ndani tu hapa. Au unamuonea wivu kwa sababu yeye ana akili darasani?
Hapana, wewe kwa sababu tu unampenda Angel, lakini mimi nimewaona pale.
Kama umpendi mwanangu ni bora useme tu, kwa sababu unamuonea wivu mwenzio kwa sababu yeye anakuwa na wa kwanza darasani.
Wewe sababu tu unampenda Angel, lakini mimi nimewaona.
Hebu ondoka bana.
Sawa, naenda. Lakini ipo siku utanikumbuka.
Nikukumbuke baba taifa au Mandela. Wachawi wachawi, wewe unajua wachawi wewe.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, yani ba mdogo hapa nimetoka shule na njaa.
Wewe. Umechoka sana eh?
Afu ba mdogo nimesahau kukwambia.
Eh?
Nimepata A ile test niliyokuambiaga ile.
We. Kweli?
Ni nimefaulu afu na njaa.
Mimi ndo bana nakupendaga mwanangu. Eh. Sasa sikia.
Ehe.
Nenda ndani pale.
Mhm.
Nimekuwekea ubwabwa na samaki.
Samaki leo.
Ndio.
Samaki napenda ba mdogo.
Aya, nenda kale basi pumzike.
Haya ba mdogo.
Haya mwanangu eh. Wewe ndo mtoto. Safi sana. Sio huyu mlokole eti oh mchawi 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 huyu. Mtoto anafaulu kabisa mtihani. Chana na mimi.
Wako mkuu. Kupitia haya maji. Kama kuna mtu mbaya yote katika familia yangu, naomba aweze kumwaibisha. Amina.
Angel. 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 Wewe Samili. Njoo.
Abe.
Angalia mdogo wako.
Kafanya nini?
Sijui kapatwa na nini sielewi. Lete maji.
Sawa.
Faster, lete maji. Basi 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 mwanangu utakuwa sawa basi.
Haya baba mdogo.
Hebu kidogo kidogo. Kunywa maji. Kunywa maji. Sikia, fungua geti hapa nimpeleke hospitali.
Sawa mdogo. Kwani imekuwaje? Hao yale maji ya upako? Nahisi itakuwa lazima. Then usubiri mama mdogo arudi.
Yeah.
Nini kinaendelea?
Daktari wamempima lakini hawajaona ugonjwa wowote isipokuwa wamemtundikia drip la maji tu.
Sasa itakuwa ni nini? Maana naona ni ghafla.
Hata mimi nashindwa kuelewa. Sijui nini kimempata mwanangu Angel.
Ila baba mdogo, Angel sio mtu mzuri.
Unasemaje?
Mimi nimemwona Angel sio mtu mzuri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Fanya uchunguzi, utajua kama Angel sio mtu mzuri.
We binti, kwa nini umechelewa kufika kilingeni?
Haikuhusu, fanya mambo yako.
Unafikiri ukichelewa wewe atakayefanya usafi mazingira ni nani?
Fata mambo yako, acha kunifuatilia wewe.
Watoto wadogo tukishawafundisha kazi mnakuwa majeuri. Nisikilize, tumekupa kazi za kichawi, unashindwa kuyatendea vyema.
Takuja kukugeuza panya wewe. Usipende kunikolomea mimi, nitakufanyia kitu kibaya.
Mimi na wewe nani mwamba? Acha umbea, nimekwambia fanya mambo yako.
Siku hizi unataka kushindana na mimi? Unataka kushindana na mimi? Binti, unataka kushindana na mimi?
Nimekwambia acha umbea wewe. Fata mambo yako yaliyokuleta hapa kilingeni.
Utanifanya niache uchawi. Nitakuja nikuvunje vunje.
Nyinyi kwa nini mnagombana?
Mkuu, tunagombana kwa sababu huyu binti tulishampa majukumu ya kuwahi kuja kazini na tumempa majukumu ya kuwahi kusafisha kilingeni, lakini cha ajabu amekuwa jeuri, amechelewa kufika.
Mkuu, huyu kijana wako ni mbea sana. Naona anakaa mdomo na anapenda kufuata maisha yangu sana. Mwanaume mzima mbea, muone kwanza.
Mkuu, unaona?
Tulia, tulia. Sikilizeni, acha kugombana, acha kugombana. Kwa nini umechelewa kufika kilingeni?
Mkuu, kwa hilo nakuomba unisamehe. Kwa sababu wakati nakuja usafiri ulikuwa ni wa shida sana njiani, lakini niliwahi na nikafika kwa wakati.
Mwongo.
Acha umbea wewe, naongea na mkuu.
Nimewambia tulia, tuendelee na kazi. Nini kinaendelea?
Mkuu, ile kazi inakuwa ngumu sana. Maana nilijaribu kumwangamiza ba mdogo, yule dada ananizuia.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mkuu, naona hili jukumu kwa huyu mtoto limekuwa zito. Naona huyu binti kazi inamshinda. Tumempa majukumu ameshindwa kuyatimiza. Mimi nina wazo.
Safi sana kijana, una wazo gani?
Inabidi sasa tumpatie ile dawa ya kutia kwenye chakula. Akikila chali tunakula nyama hapo hapo. Vipi mkuu?
Safi sana kijana, wakati mwingine unakuwa na haki, ndiyo maana nakukubali kijana.
Na kuanzia leo binti, uniheshimu, la sivyo nitakuumbia komwe. Mimi ni mtu muhimu sana. Mimi nasababisha wewe unaishi. Ukileta dharau utilia komwe.
Basi msilumbane. Tulia.
Napanga kila kitu. Shika vizuri. Ikuru
Ya wachawi.
Ba mdogo, ba mdogo, chakula tayari. Ba mdogo, tuanze kula.
Sawa.
Tusubiri bado. Tukiambia chakula tukibisha mikononi mwa Mungu. Tuombe kwanza.
Mungu, Mungu, Mungu kitu gani na wewe?
Ni kweli mwanangu, anachosema huyu yupo sahihi. Acha akiombee. Mlokole, tuombee.
Ah, sawa lakini.
E Mungu, nakabidhi chakula chako mikononi mwako, ukitakasa kwa damu ya kondoo.
Kiwe safi kiweze kutuzuru maisha yetu. Amina.
Vipi?
Salama kabisa mkuu.
Nini kinaendelea?
Da, kusemana za ukweli, kazi imekuwa ngumu sana. Kwa sababu ulivyonipa ile dawa, nimeweka kwenye chakula. Tukala kabisa na yule binti akala, lakini nashangaa nguvu zinazidi kumjaa.
Shit. Kuna maanisha yule binti ana nguvu kutushinda sisi.
Da, sina uhakika kusema na za ukweli.
Sasa sikiliza. Yule binti hawezi kuwa na nguvu kutushinda sisi. Sasa tunaanza na yeye kabla ya baba mdogo wako.
Yes, hapo mkuu umenena. Nadhani hatujui vizuri.
Unaonaje hapo?
Ni vizuri kabisa.
Safi safi.
Shikamoo.
Baba, ujambo?
Sijambo.
Za wewe?
Nzuri.
Natoka wapi?
Tumetoka kutembea tembea.
Oh, kumbe. We vipi? Mbona usalimii wakubwa?
Babu, salamu lazima.
We mtoto vipi?
Eti salamu. Salamu inapandisha mtu cheo anakuwa rais.
We mtoto, kuwa na adabu kwa wakubwa, tena acha dharau.
Mi mwenyewe mkubwa, dada unanichukuliaje?
Basi naomba msipigane. Enjo ni mkubwa wako, inabidi umpe heshima yake.
Mi mwenyewe mkubwa.
Hata kama kakuzidi.
We
Hata kama amezidi, mimi mwenyewe kuna watu nimewazidi na hawanisalimie, nani nimsalimie?
mwambie mdogo wako hawe na adabu, takuja kumbutua.
Sawa, nje tuondoke.
Na mimi nitakubutua pia.
Nyo, pumbavu.
Nitakuja kumbutua butua mimi tukikutana.
We mtoto, umenifuata tena hadi huku?
Nilikwambia tutakutana tu. Nionyeshe sasa ule wanaume wako ambao ulikuwa unanionyesha mwanzo.
Kama unajiweza, mbona umenitega mgongo? Geuka sasa tupigane.
Unajiamini kuwa nikigeuka utahimili vishindo vyangu?
Nitaweza, kwa nini nisiwezi?
Sawa, tuone sasa.
Sasa mbona umefumba macho?
Una uhakika nikifumbua macho hautokimbia? Ngoja nifumbue sasa. Dada. Kuna nini tena kimekupata? Pole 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 pole.
Vipi?
Ba mdogo, afadhali umekuja.
Kuna
Nilimkuta hapa amedondoka na nikataka kumuinua. Tumsaidie kidogo.
amenondoka? Pole. Twende nyumbani, tumpeleke nyumbani. Twende. Pole.
Usiogope, usiogope.
Najua kila kitu kinachoendelea hapa. Ila kwa kuwa baba mdogo ni mpofu, haoni ushauri zote mnaofanya.
Unahangaika sana kutafuta ukweli juu yangu, lakini kamwe siwezi kukuruhusu upate chochote. Ba mdogo ananipenda na ataendelea kunipenda tu. Hawezi kukuamini mshenzi kama wewe.
Za mwizi ni 40. Ipo siku Bwana atamfungua baba mdogo na ataweza kuona ushenzi wote mnaofanya.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo na yataendelea kuwepo kwa sababu yamewekwa na wahenga. Bado wewe adhabu inakusubiri.
Adhabu anatoa ni Bwana tu. Kama siku akiamuru itanifikia, na kama hajaamuru never.
Ndio unavyojidanganya hivyo. Haya sasa tuone.
Mungu, msaidie mdogo wangu aweze kuwa na njia nzuri, maana anapoelekea ni kubaya sana.
Sana, mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Nikikubali kuwa na wewe, maisha yangu nitakuwa nimeyaweka rehani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi siwezi kufa kwa sababu ya mapenzi.
Lili, bado unanishangaza. Unaniacha njia panda. Unamaanisha nini?
Mambo yaliyonikuta ni mabaya sana. Ilikuwa hivi,
Lili, upo sawa?
tuondoke.
Shida nini?
Huyu mtoto anatupanda kichwani, hawezi kutuvuruga namna hii, haiwezekani.
Mkuu, labda yule binti anatumia nguvu ya ziada.
Haiwezekani, hana nguvu kutuzidi sisi.
Ila mkuu, huyu binti mjinga hawezi kuanga vizuri. Mimi naona haya majukumu nipe mimi.
Hacha kielele wewe. Mwanaume mzima kielele tu. Mtoto wa kiume wewe. Hebu jishikilie. Mkuu, mimi naona uniongezee nguvu ili niweze nikakabiliane naye yule msichana.
Safi sana binti, safi sana. Ngoja nikuongezee nguvu. Tandi boy, tumuongezee nguvu. Hapo umepata nguvu. Kamwangamize yule binti, usilete maneno tena.
Sasa tumekupa nguvu. Ukishindwa kumuua yule binti, tunakuua na hapa kilingeni. Usirudi.
Sawa mkuu, nawaahidi nitafanya kazi yenu ipasavyo.
Safi sana, lazima afanye kazi.
Mkuu, tulikubaliana kwamba ukifika mwaka ujao mwezi wa kwanza inapaswa tusafiri kwanza na Hungo, twenda hata South Africa kidogo tukakuta.
Hivi ulitegemea mimi sitokupata, si ndio?
Ndio ushanipata sasa, unaamuaje?
Wakati unakuja kunikopa ile hela ulikuja kwa akili zako zote. Na nikakukopa mimi kwa moyo wangu, bwana, shika kama mdogo wangu. Na ukaniambia nipa siku hizi mbili tu unanirejeshea. Haya, wiki hizi mbili hujanirejeshea hela yangu. Unategemea kitu gani kutoka kwako?
Hela yako sikupi na amua cha kunifanya sasa.
Mimi nataka hela yangu. Sasa una hela kivipi wakati unakuja kunikopa ulitegemea nini?
Nakwambiaje, pesa sina na hauna cha kunifanya.
Yaani hivi vitoto vya 2000 nyinyi.
Niache. Unawezaje kunishika bila ridhaa yangu?
Wewe mwili wako umekuwa nani mpaka usishikwe? Wakati unakuja kukopa mbona ukutegemea kama utakuja kushikwa? Eh?
Naona unanichokoza. Nimekuomba usinishike bila ya ridhaa yangu.
Mimi? Oa, Mimi kote wananijua. Wewe unifanye kitu gani mimi? Ah, nifanye.
Njoo chukue lako sasa. Njoo chukue. Njoo chukue lako sasa. Mbona kimbia? Njoo chukue lako. Habari yako?
Habari yako? Wewe mtoto kuna kubwa. Sema shikamoo. Mimi ni kama kaka yako.
Salamu, labda unifundishe.
I say, mtoto siku hizi mnazao sana. Unapokuja sehemu ya mtu wowote tofauti na ndugu yako au sio, hata kama ni ndugu yako, sema shikamoo, mambo mengine ndo yanaendelea.
Naona kama unanichanganya yani. Achana na hayo, naomba ndizi, sina pesa.
Unasemaje?
Nataka ndizi, sina pesa.
Ndugu wangu, kwangu kama una pesa huko, mimi sio shirika la misaada. Unataka msaada, nenda huko. Kwangu sitoi bure, nanunua. Sawa? Nasi umenielewa.
Ndizi nitachukua na hauna cha kunifanya.
Unasemaje?
Ndizi nitachukua na hauna cha kunifanya.
Nahisi unijui vizuri mdogo wangu. Yaani ulize hichi kitaa chote, nishaharibu na nijue mimi. Kama una pesa, gengeni kwangu usisogee. Sawa? Hapa unakuja na pesa yako na kupatia kitu.
Tuone sasa kama ndizi siwezi kuchukua. Sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo. Sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo. Leo ni siku ambayo tutakumaliza wewe kijana. Ulijikuta unajua sana wewe kijana. Leo zamu yako imefika. Chi chi cha. Chi chi cha. Chi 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 cha. Chi chi cha. Chi chi cha.
Ah! Mchawi. Mungu saidie. Naomba kunibariki. Wewe kunitoa kama una mtu kitu kibaya chochote nataka kunitendea kitu kibaya. Naomba kutakasa damu ya kondoo. Naomba kunibariki. Toa pepo. Toa pepo. Toa pepo. Fukuza. Moto. Moto. Toka pepo. Toka. Mungu Baba. Naomba kunibariki utoe mabaya yote. Kama kuna kitu kibaya naomba kukitakasa damu ya kondoo. Baba mdogo umefika?
Samira.
Baba mdogo.
Mbona nasikia makelele wakati mimi nimelala? Kuna nini?
Nimemwona mchawi ambaye ni Angel.
Angel? Angel si huyu hapo amelala?
Mama mdogo, huyo sio Angel. Angel mimi nimemwona hapo. Alikuja kuniwangia.
Afu kila siku nakwambia ulokole wako unakuchanganya. Wewe. Angel si Si huyu hapa amelala.
Huyo sio Angel ba mdogo.
Wewe naona umeweza kuchanganyikiwa. Subiri kwanza. Haya, huyu nani?
Sio Angel.
Alafu wewe una matatizo wewe. Hebu kwa mimi nikalale. Mimi nikajua vitu vya maana, kumbe makelele yenu bure tu. Mimi nikajua mnapiga makelele ya maana, kumbe hamna lolote. Sasa mtu si huyu hapa amelala.
Ba mdogo, huyu sio Angel.
Nishakuchoka naye bana. Hebu laleni huko.
Sawa.
Ha? Kwani nyie vipi? Maana siwaelewi. Kwa nini mnanizuia njia?
Sisi hatuna shida na wewe. Mwambie bwana wako na kale kabinti kana kujifanya kalokole, wache kutufuatilia. Sawa?
Siwaelewi. Kwani nyie vipi? Kama mnatafuta kazi basi semeni niwatafutie.
We binti, umetoa wapi jeuri ya kupingana na mkuu? Na nani kakupa mamlaka? Nisikilize mkuu, watoto wajinga kama hawa hawataki kucheleweshwa.
Tulia kwanza.
Kwa nini unanizuia mkuu?
Tulia, tulia. Tulia. Sikiliza wewe. Naomba ufikishe ujumbe. Sawa? Sisi hatucheki na wote.